Japo kuna sababu nyingi zinazowafanya watu kuwa na msongo wa mawazo na kukosa furaha, lakini sikukuu ya Krismasi imekuwa ni sababu tosha kuwafanya baadhi ya watu kuwa na furaha na kusherekea kwa shangwe, ambapo wengi walisherekea wakiwa kanisani, kwenye kumbi za starehe na nyumbani. Mtazamaji, na kusalimu kutoka katika wilaya hii ya Maswa mkoani Simiyu, kaskazini mwa Tanzania, na ninazungumza na baadhi ya watu wakieleza wamesherehekea vipi sikukuu ya Krismasi katika siku ya tarehe 26 mwezi wa 12. Pia wao wanaita ni Boxing Day, siku ya kupeana zawadi, siku ya kufungua maboksi. Wao wamepewa zawadi, wametoa zawadi, lakini kingine wamejiandaa vipi kupokea mwaka mpya unaokuja 2023. Ungana na mimi.
Umezidiwa nini sasa?
Chakula maarufu kwa sikukuu katika jamii nyingi za Kitanzania huwa ni pilau pamoja na nyama. Na katika familia nyingi nilizotembelea hapa katika wilaya ya Maswa mkoani Simiyu, niliwakuta watu wakipika chakula aina ya pilau ama wali mchafu kama wengi wanavyopenda kuita, pamoja na nyama. Nimewauliza baadhi ya watu walisherehekea vipi sikukuu ya Krismasi.
Nimekuwa na Krismasi nzuri kwa sababu nilikuwa kanisani katika mkesha. Hatimaye tukasherekea sherehe ya Krismasi ya kuzaliwa kwa Yesu katika ushindi mkubwa.
Sikukuu ya Krismasi ilikuwa nzuri, tumeipokea, tumesherekea, tumefurahi. Tumepika, tumekula wali, tumekula nyama, pilau tumepika. Yaani sijaona kipya, vitu vyote ni sawa na miaka iliyopita. Kwa kweli tumefurahi, na miaka iliyopita tulikuwa tunafurahi hivi hivi kama tulivyofurahi.
Lakini tuliwatembelea marafiki zetu siku ya Jumapili makanisani kwao wakiwa wanafanya ibada zao za Christmas, na baada ya hapo waende kusherehekea. Neno kubwa ambalo nililisikia kutoka kwa viongozi wa madhehebu haya, walisema kwamba sasa sio kipindi cha kula na kunywa, ni kipindi cha kujitafakari na kujipeleleza, pia kuangalia suala zima la wokovu.
Ilikuwa na changamoto kidogo. Kwanza mimi ni mfanyabiashara. Kwa upande wa biashara, kwa mazingira yangu njia ni mbaya. Krismasi kwa ujumla ilikuwa ni mbaya.
Sikukuu ya Krismasi hufuatiwa na siku ya kupeana zawadi au siku ya kufungua zawadi, yani Boxing Day kama inavyojulikana kwa lugha ya Kiingereza. Nilitaka kujua pia utamaduni huu wa kupeana zawadi kwa siku hiyo huku pia unafanyika.
Kwangu ilikuwa ni furaha kwa sababu nilikuwa nafurahia kile ambacho nimekifanya siku ya tarehe 25, siku ya tarehe 26 nilikuwa naombea wakati wanafungua zawadi zao nilizowapatia kwamba ziwe ni wazifungue, lakini pia watakapofungua wasome vile vitabu wapate maarifa makubwa katika kumuelewa Mungu, lakini pia kuelewa nyakati tunazoishi.
Nawapenda wengi, lakini sijajua ni kwa nini wamenisahau kiasi hicho. Nilifanikiwa kuwapa. Nilitoa soda na vyakula vingine kama matunda nini.
Nilipokea zawadi kutoka kwa mama yangu, pia kwa baba yangu. Ndiyo, nilifanikiwa kutoa zawadi kwa wazazi wangu na kwa marafiki wawili.
Nimewauliza pia baadhi ya wakazi wa wilaya hii wanajiandaje kupokea mwaka mpya 2023.
Najiandaa pia kutoa zawadi za machapisho, yani vitabu mbalimbali kwa marafiki zangu katika kipindi cha msimu wa sikukuu ya mwaka mpya. Natarajia kufanya pakubwa zaidi kuliko vile ambavyo tumefanya tarehe 25.
Kwa kweli maandalizi nilionayo kwanza ni kubadili malengo kiuchumi, yani namaanisha.
Mtazamaji, na kutakia maandalizi mema ya kupokea mwaka 2023. Salamu hizi ni kutoka kwangu mimi Veronica Natalis.